Mheshimiwa. Na ule mradi ulipokata, bajeti zetu zilikuwa tushazipeleka zote.
Tufate lipi? Kwa mujibu wa kitabu cha mapitio ya hali ya uchumi 2019 na utekelezaji wa mpango wa maendeleo 2019-2020, hadi kufikia Machi mwaka 2020, fedha zilizoingizwa kutekeleza mradi huu zilikuwa ni shilingi bilioni 1.2, sawa na asilimia zaidi ya 130 za fedha zilizopangwa. Fedha hizi ziliingizwa zilitakiwa zifanyike shughuli mbalimbali ikiwemo ujenzi wa kituo cha kupokelea vifaranga vya samaki, kaa na majongoo ya baharini katika maeneo ya Chokocho Pemba, kuanzisha mashamba ya mfano ya kufugia vifaranga vya samaki, kaa na majongoo ya baharini huko Pujini Pemba, pamoja na kuwapatia uwezo wafugaji wa mazao ya baharini kwa kuwapatia mafunzo ya mbinu bora za ufugaji. Tukiangalia ukurasa 151, idadi ya vifaranga vya majongoo ya bahari vilipangwa kuzalishwa 5,000 na walipata 9,000 sawa na asilimia 150 ya utekelezaji, lakini kwenye ziara kulikuwa na majongoo 10 tu. Idadi ya vifaranga vya samaki mwituko vilikadiriwa kuzalishwa 2,000, lakini wakapata vifaranga 11,600 sawa na asilimia ya utekelezaji 5,080, lakini kwenye ziara kulikuwa na samaki 6 tu. Idadi ya vifaranga vya kaa vilikadiriwa kuzalishwa 5,000, lakini vilivyozalishwa ni 143 sawa na asilimia 3 ya utekelezaji, lakini kwenye ziara kulikuwa na kaa mmoja tu.
Sasa kwenye Desemba 19 ndio tumeanza hizi arrangement, lakini
Tulifuate lipi sasa? Kauli za watendaji au maandiko ya kitabuni? Na maelezo haya ya kitabu yalipelekwa kwenye kikao cha mwisho cha Bango Kitita cha awamu ya 7.